Hamza, mambo?
Poa, niko sawa alhamdulillah.
Uko vizuri? Mbona kama umechoka?
Ah, sijachoka, jua kali.
Jua kali sana.
Sana.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Hali ya hewa ya Ruangwa ikoje sasa hivi?
Ah, kama Dar es Salaam tofauti kidogo, jua hapa kali sana.
Sawa, utofauti wa kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwa maana ya timu moja kwenda timu nyingine. Ulitoka Kameruni ukaja Namungo, lakini Coastal Union, ukaenda Kagera Sugar, Ihefu na sasa hivi tena tunakuona uko tena kwa wauaji wa Kusini Namungo. Mazingira yakoje kubadilisha hivyo?
Najua mambo ya mpira. Mpira ndio hivyo, unaweza kukua hapa leo, kesho naenda timu nyingine. Hii mambo ya mpira, maisha ya wachezaji. Alafu tunatafuta sehemu ambacho uko comfortable, more comfortable. Ndio hiyo.
Unaenjoy kuwa Namungo?
Na enjoy alhamdulillah, lakini sio sana. Unajua tumeanza ligi vibaya, tumepoteza mechi zenu ya kwanza. Sasa hivi tunatafuta matokeo mzuri. Yeah, najua itakuja, inshallah itakuja.
Mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC mmeshacheza michezo 7, mmeshinda miwili tu, kupoteza michezo 5. Hii kama wachezaji na athiri kiasi gani?
Sisi kama wachezaji tunajua sio matokeo mzuri. Ndio maana kila siku tunaendelea kupambana, kufanya mazoezi, tunasikiliza kochi. Tunaamini kwamba tutapata matokeo. Ukiangalia timu zenu iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Shida sasa hivi ni kuanza kile ushindi. Tumeshinda mechi mbili consecutively, so it means kwamba timu iko vizuri. Tutaendelea kupambana, kufanya kazi, kupata matokeo mzuri inshallah.
Kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa ligi kwa msimu wa 2024 2025, unaona ni ligi ya namna gani?
Ligi sasa hivi ngumu. Ligi ngumu, timu zote wako vizuri. Angalia timu kama nani Singida Fountain Gate sasa hivi, nani Singida Black Star, alafu Fountain Gate.
Singida Black Stars, Fountain Gate zote.
Kwa nini Fountain Gate? Hata wewe kabla kuanza ligi huwezi kukubaliana kwamba Singida Fountain Gate itakuwa kule juu, wako kule. Ni mambo ya mpira. Timu zenu kama Namungo, ukiangalia wachezaji wa Namungo, Beno, Erasto, Jacob Masawe na mimi pia tunazo timu nzuri, alafu tunapata tap kidogo. Naona hii mambo ya mpira. Alafu ligi ya Tanzania kila mwaka inaongeza nani ubora yake. Ligi nimekuja hapa nani miaka 2020 alikuwa kama sasa hivi ngumu zaidi.
Utofauti mkubwa unauona uko eneo gani?
Kubwa ni level ya wachezaji. Naona sasa hivi wachezaji wa ugenini.
Ugenini.
Ugenini wanakuja Tanzania kuongeza nguvu, kuongeza ubora yake. Naona timu ukiangalia timu kama Singida Fountain Black Star wanazo wachezaji wa ugenini wengi, Simba, Azam, Yanga na sisi hapa Coastal Union. Naona wanakuja watakuja tena. So next year team ligi itakuwa ngumu zaidi za msimu hii.
Na kwa msimu huu ni timu gani ambayo pengine imekushtua? Una bana, sikuwahi kutegemea kama hii timu inaweza kuwa na performance ya namna hii.
No, sio simu huu, hata simu iliyopita, how they say after the next season pia Yanga, najua sasa hivi Yanga kusema kweli timu bora sana sana sana, all level, international kama local level, ni timu bora, wanafanya kazi nzuri kupanda juu nani ubora ya Tanzania wote, sio ubora ya Yanga peke yake, ya Tanzania wote wanafanya kazi nzuri.
Sawa, kwa kuitazama Yanga ambao umegusia hapo, ubora wao haswa uko eneo gani? Wewe ni mchezaji, bila shaka unafahamu vizuri ukiwatizama.
Honestly, Yanga kuna nani weak point. Kuanza goalkeeper mpaka ma striker wako vizuri wote. Jigija kila mtu anajua goalkeeper mzuri sana, anacheza timu ya taifa nani Mali, ma Dickson Job, nani Ibra Bacca, zote wako vizuri. Midfielder unazo Aucho, Aziz Ki, striker kule Chama wameongeza tena Prince Dube, wachezaji mzuri wote, ndio maana wanapata matokeo. Alafu wako wanazo ile confidence, ukishinda mechi mara moja, mara ya pili Confidence yako inaongeza kama wewe mchezaji kwanza.
Ulicheza mechi tatu ukapata injury. Kwanza unaendeleaje?
Niko vizuri sasa hivi alhamdulillah, nimerudi pole pole, sio 100% but nabidi nitarudi inshallah.
Kutokuwa na goli kama mshambuliaji mpaka sasa, hii inakuwa inakuumiza kiasi gani?
Mimi unajua mshambuliaji kila siku inabidi ufunge goli au tu assist. Mimi bado sijaanza mambo yangu, namjua Hamza vizuri. Nikianza kufunga au kunipa assist itakuja. So sasa hivi kwenye intention yangu nikirudi kwanza 100% fitness yangu kwanza, baadaye magoli maassist watakuja inshallah.
Na ni mshambuliaji gani kwenye ligi kuu ya NBC ambaye anakuvutia sana?
Kwenye ligi
Yes. Yupo bila shaka.
yupo kama wapo kama mbili au watatu wachezaji mzuri. Sio kwanza nitasema Prince Dube kama striker anajua mambo ya kusimama nani mbele ya goli, ya kufunga goli. Clatous Chama pia mchezaji mzuri, ana experience ligi hii, ameshacheza hapa sana. Nani tena? Wako wengi eh? Wako wengi sana wachezaji mzuri. Timu Yanga kama peke yake anazo wachezaji kama nne. Nani unazo nani Aziz Ki nani. Alafu kuna mchezaji mmoja mimi naangalia sana kwa sababu anafanya kazi miwili.
Ambaye ni nani?
Huyu mkongo ya Yanga anacheza winga. Jina lake Maxi, mchezaji mzuri sana.
Max Nzengeli.
Kifaransa tunasema un joueur très intéressant kwa sababu
Maana yake nini kwa Kiswahili?
un joueur très intéressant ni kama huyu mchezaji hatari sana kwa sababu anaweza kushambuliaji, anaweza kurudi kusaidia timu.
Ah, mchezaji hatari.
Ukiona hii ni modern football, mchezaji ambacho anaweza kuenda kusaidia offensively na kurudi pia kudefend, jua kwamba huyu fitness yake iko vizuri. Ndio maana ukinikuuliza nani mchezaji yako nani hapa, kwanza nitasema yeye.
Max Nzengeli pia ndo mchezaji wako pendwa namba 1.
Ya kwanza ukisema fanya lineup yako kwenye wingi, naanza kwanza naye kulia, alafu kushoto mimi mwenyewe naingia.
Unakaa mwenyewe.
Mimi mwenyewe sana.
Unajikubali. Nani anakufundisha Kiswahili?
Nimeshakaa hapa miaka 4, so normally nitajua kuongea Kiswahili. Alafu mateammate yangu kila siku tunaongea Kiswahili. Nimekaa Tanga, najua Tanga ni Swahili, tunaongea Kiswahili.
Mapenzi alikozaliwa Tanga umekaa huko.
Hamna mambo ya mapenzi. Nimeenda kucheza mpira tu, sio kutafuta mapenzi.
Na kukumbusha tu kwamba kuna karibu Tanga, hakuna kwa heri Tanga.
Alafu mimi pia nimesikia kwamba wao watu wa Tanga wanajua mapenzi sana. Najua baadaye kumaliza mwezi 6 na Namungo nimeanza kucheza na Coastal Union. Ndio maana kila wako wengi hajui kwamba nimeanza hapa Namungo kwa sababu nilikuwa hapa free. Nimesubiri mpaka mwezi 6 kupata nani release letter yangu kutoka Kameruni.
2020.
Ndio maana nimeanza kucheza officially na Coastal Union.
Sawa, Namungo rafiki yako sana ni nani?
Rafiki yangu sana, najua sisi Namungo tuko kama familia.
Hapa Namungo.
Wachezaji zote wanazo mzuri. Erasto Nyoni, nani Nyenye Hamisi Khalifa, Beno Kakolanya. Beno Kakolanya niko naye sana. Na Frank Domayo pia rafiki yangu sana. Wote Beno na Frank rafiki zangu sana.
Mara nyingi huwa mnazungumza nini sana?
Tunazungumza mambo ya mpira, mambo ya maisha, mambo wako mengi kuzungumza, sio mpira kila saa, kila wakati unaongea mambo ya mpira. Hii ni stress. Mpira kwanza ni stress. So sometimes it's normal kwamba ubadilisha nani makuzungumza.
Sawa. Ijumaa mna mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Vipi mnajipanga kama wachezaji na kitu gani ambacho mnazungumza sana mkiwa kambini?
Najua tumepoteza mechi zenu iliyopita na Singida Black Star.
Alafu tunacheza Simba mechi ngumu, tunacheza ugenini pia. Sisi baadaye kupoteza ile mechi tumekubaliana sisi wote kwamba hawezi hamna kupoteza mechi miwili consecutively. Tunajua Simba timu nzuri na timu kubwa, wameshinda mechi jana ugenini na Prison. Itakuwa mechi ngumu, alafu mimi nitarudi kwenye mchezo, so kila wachezaji ana Mungu wako kwenye mind kwamba hii mechi tunakuja kutafuta matokeo, sio kumpa pointi bora nani bure nani Simba. Tunakuja hapa kutafuta nani matokeo. Ndio maana unaona saa 8 tunakuja mazoezi.
Sawa, kila la kheri. Nimependa umezungumza Kiswahili kizuri sana.
Next time tutakuzungumza Kifaransa.
Ah, we, siwezi. Nasi nitaweza.
Nitafundisha, usijali, nitafundisha.
Utanifundisha? Nifundishe neno moja na maana yake.
Comment ça va?
Ça va bien.
Aha, comment tu t'appelles?
Ah, hapo ndo sijui. Sasa.
Ah, unaitwaje?
Ah, ndo naitwaje?
Comment tu t'appelles?
Sasa mimi jina nataja jina langu tu. Jenny Kishai.
Okay, Jenny, mimi ni Hamza Mubarak, najua eh? Ah.
Hamza Mubarak Ngamchia.
Okay, next time tuongeza.
Haya, bye.
Thank you, bye.